Ukristo ulianza lini na wapi? Ukristo ulianzia wapi katika eneo gani? Tulia papo hapo ewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji, leo hii ni kujuze. Mimi naitwa Silvester Kisia. Ukristo, dini kubwa zaidi ulimwenguni kwa idadi ya wafuasi, iliibuka huko Palestina karibu na nafasi ya Yesu Kristo kama matokeo ya shughuli zake na pia shughuli za wafuasi wake wa karibu. Wakati wa kutokea kwa Ukristo kawaida hujulikana kama 33 BKNS, mwaka wa kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani. Hata hivyo, jina wa Kristo halikupewa mara moja wafuasi na dini mpya na likaanza kutumiwa kwa mara ya kwanza huko Antiokia mnamo 40 hadi 44. Tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo iliwekwa katika msingi wa mpangilio mpya na mtawa mwenye elimu sana Dionysius Mdogo, karibu miaka ya 526, ambaye kwa asili alikuwa Msikite, lakini kutoka mwisho wa karne ya tano aliishi Roma. Walakini wasomi wengi wa dini wanaamini kwamba Dionysius alikuwa katika hesabu zake na wanasema kuwa kuzaliwa kwa Kristo kulifanyika miaka ya 4 au 6 mapema. Yesu Kristo alizaliwa katika mji mdogo wa Palestina wa Bethlehem katika familia ya seremala maskini mzee Joseph na mkewe Mariamu. Wakristo wanaamini kuwa kuzaliwa kwa Kristo na mama yake kulitimizwa kwa njia ya miujiza kama matokeo ya mimba safi na msukumo wa Roho Mtakatifu. Haijulikani mengi juu ya maisha ya Yesu Kristo, utoto wake, ujana na ujana hadi umri wa miaka 30. Miaka ya hivi karibuni maisha ya Kristo alipoanza kuhubiria imani mpya inaripotiwa kwa kina katika kitabu kitakatifu cha Wakristo, Biblia, katika sehemu yake ya pili, Agano Jipya. Ukristo ulienea haraka tayari katika mwaka wa kusulubiwa kwa Kristo. Wakristo wa kwanza walionekana wilaya ya kisasa Palestina, Israeli, Misri, Lebanoni, wakati huo Foinike, Yordani, Libya, Syria, Italia. Katika karne ya kwanza, wafuasi wa Kristo pia wanaonekana katika eneo la kisasa la Uturuki, Asia Ndogo, Armenia, Sudan, Nubia, Ethiopia, Ugiriki, Kupro, Iran, Uajemi, Iraq. Katika vyombo vya habari vya zamani na mikoa mingine, India, Malta, Croatia, Dalmatia, Yugoslavia, Iliria, Uingereza, Uhispania, Macedonia, Albania, wakati huo ilikuwa sehemu ya Makedonia, Tunisia, Ufaransa, Gaul, Ujerumani, Algeria, Romania, Dacia, Sri Lanka, Ceylon na vile Arabia Rasi. Katika karne ya kwanza, Mtume Andrew aliyeitwa wa kwanza kulingana na hadithi iliyoonyeshwa katika hadithi ya Urusi, alihubiri katika eneo la kisasa la Urusi na Ukraine. Katika karne ya pili, Wakristo wanaonekana katika eneo la kisasa la Morocco, Bulgaria, Moesia the Thrace, Ureno, Lusitania, Austria, Uswizi, Rezia, Ubelgiji na katika karne ya tatu katika eneo la Hungary, Pannonia, Georgia katika karne ya nne, huko Ireland katika karne ya saba, katika eneo la kisasa la Uholanzi katika karne ya nane, huko Iceland katika karne ya tisa, huko Denmark, Jamhuri ya Czech, Sweden, Norway na katika karne ya 10 huko Poland, katika karne ya 11 huko Finland na kuanzia mwisho wa karne ya 15. Ukristo wa Amerika ulianza karne ya 16 hadi kubwa ya watu wa Ufilipino waligeuza Ukristo. Katika karne ya 15 na 18, wamishonari wa Kristo wamejaribu kugeuza watu imani katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hawajafaulu. Tu kutoka karne ya 19 kazi ya